Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi chako kipendacho, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kupiga simu na kuwatakia Ramadhani Mubarak wowote ambayo umemchagua katika wakati huu. Vile vile ni kipindi kinachokupa baadhi ya dondoo ambazo zitaweza kusaidia wewe mfungaji kuweza kufikia lengo la uchamungu. Kipindi kinaitwa Ahlan ya Ramadhan. Karibuni tu sote katika kipindi, na vile vile namba zetu zinapita kuanzia sasa. Milango ya simu yote iko wazi, tunasubiri simu zenu kuweza kutakiana Ramadhan Mubarak ama kuuliza maswali mawili matatu. Karibuni sana. Shekhe, nikukaribishe.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Ahlan ya Ramadhan, ikiwa leo ni kipindi chetu cha 4 ndani ya mwezi wa Ramadhan.
Asante. Naam, inshallah.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie somo zetu kuwa ni makubuli, ajalie visimamo vyetu kuwa ni makubuli.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Shekhe, kabla sijakupa fursa kuwasalimia watazamaji wetu, leo mazungumzo yetu biidhnillah tutazungumzia upande wa utoaji.
Naam.
Tuzungumzie utoaji kwa ujumla, yani tuzungumzie sadaka, na tukipata wasa inshallah tukuja tuzungumzie zaka na mafuhumu ya watu jinsi wanavyoangalia zaka, hasa katika kutoa zaka katika mwezi huu wa Ramadhan tuliokuwa nao. Labda sasa nikupe fursa kwanza uwasalimie watazamaji, kisha tuanze moja kwa moja mada yetu. Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kama mada ambavyo tumeitaja na watazamaji wetu sasa hivi wanatusubiria waone kile ambacho tutakuwa biidhnillah tumewaandalia hapa studio ili waweze kufaidika na kufikia lengo la uchamungu. Tunazungumzia leo hii utoaji kwa ujumla wake katika mwezi wa Ramadhani. Sijui sheria inasemaje ama Uislamu unasemaje, japokuwa utoaji hata katika siku nyingine ni kitu cha kawaida na Uislamu umeelekeza sana watu watoe, ima kwa vile viwango ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka maalumu kwa maana ya zaka, ama kwa zile sadaka ambazo Mwenyezi Mungu hakuziwekea viwango maalum. Sasa sijui Uislamu unasemaje Sheikh? Karibu sana.
Asante. Kwanza nashukuru sana ndugu yangu Abdallah kwa kuchagua mada hii ya utoaji, sababu utoaji inahesabiwa ni moja katika nguzo muhimu sana za Uislamu. Uislamu wa sehemu yoyote ile. Uislamu kama dini tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshadhamini kwamba itaendelea kuwepo na itaingia dini hii katika kila nyumba katika dunia hii. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia Uislamu usiingie katika nyumba za watu. Lakini sasa Uislamu kama mfumo wa maisha kuweza kustakiri sehemu fulani na kuweza kuleta yale matunda yake, unahitajika nguzo ya utoaji. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Uislamu umehimiza ni huduma. Huduma kwa jamii, huduma kwa wanadamu. Huduma hizi zinahitaji pesa. Huduma hizi haziwezi zikatolewa na Uislamu bila kupatikana nguzo hii ya pesa. Na nguzo ya pesa haipatikani ila kwa watu Waislamu kujitolea. Kwa hiyo swala la utoaji ni jambo muhimu sana katika dini yetu, na itoshe tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia moja katika nguzo za Uislamu, moja katika zile nguzo kuu tano za Uislamu, kuna nguzo ya zaka. Nguzo ya zaka inahusiana na pesa. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu bila pesa huwezi kwenda. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Muislamu safi ni yule ambaye maskini maskini yuko hovyo hovyo, hii ni dhana ambayo si sahihi, bali dhana sahihi ni kwamba Waislamu wanatakiwa kuwa na pesa ili waweze kutoa katika Uislamu, Uislamu uende mbele. Na ukiangalia swala la utoaji, utoaji ni moja katika sifa za Waislamu.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapotaja sifa za Waislamu, sifa za wacha Mungu, sifa za waja wema, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu, lazima utakuta na swala la kutoa lipo.
Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaelekeza, anasema kwamba tutoe ile mali ambayo ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba sisi ni wamiliki wa namba mbili, lakini mali zote ni za Mwenyezi Mungu.
Na ndio na Mwenyezi Mungu kila anapozungumzia swala la kutoa hasemi toeni mlicho nacho, anasema toeni nilichowaruzuku. Kwa hiyo anajua Abdalla, ukidanganya kwamba mimi sina hela, yeye Mwenyezi Mungu nawe kuruzuku, kwa anajua unayo au huna ya kutoa. Kwa hiyo tukiangalia katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hapa anaeleza sifa za wacha Mungu, yani huda dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Hudan lilmuttaqin.
Muttaqina ni kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na alafu wanaochuona wanatuambia, ni ukiangalia Qur'ani utakuta swala na zaka zimekwenda pamoja. Kila panapotajwa swala inatajwa zaka, kila ambao ni utoaji.
Kuna labda kuna hekima gani labda unaona ustadhi kwa haraka haraka kwamba kila panapotajwa watu kusimamisha swala toeni na zaka?
Wallahi hikma siwezi kujidai kwamba labda na nini, lakini ukiangalia tu kwa haraka haraka Muislamu yote akitumia akili yake kwamba swala ndio nguzo kuu ya dini. Kwa maana kama swala haipo maana yake dini hakuna. Lakini ile dini kama dini, kama yani katika maisha ya mtu kwamba sasa huyu anayo dini ya Kiislamu lazima swala iwepo. Lakini ukija ukiangalia zaka, zaka itaufanya ule Uislamu kwa ujumla wake uwe upo katika dunia. Kwa maana nao ni vile vile ni msingi mwingine ambao utasimama utaufanya Uislamu usimame. Kwa hizi nguzo mbili zinatajwa kwa pamoja, swala na zaka, kwa maana kwamba bila swala na katika nafsi zetu Uislamu utakuwa hakuna, tutakuwa tunajidanganya. Na bila zaka Uislamu duniani utakuwa haupo. Kwa sababu nyinyi mnatakiwa kulea mayatima, bila zaka mtawaleaje mayatima? Kuna watu, kuna wajane wanatakiwa wasaidiwe, bila mali mtawasaidia vipi? Kuna vitu chungu nzima ambazo ni huduma. Bila hizi huduma kuwepo, maana yake Uislamu duniani haupo. Na ndio maana utakuta katika baadhi ya vipindi, yani unakuta Uislamu kama vile ulikuwa haupo. Yani ukiona kituo cha yatima cha kanisa, ukiona shule sijui ya chekechea ya kanisa, ukiona sijui kituo cha wazee kanisa. Waislamu wako wapi? Hakuna. Sasa hivi ndio alhamdulillah kuna mwamko, ndio Uislamu unaonekana sasa nao umesimama. Ukizunguka hivi kuna kituo cha yatima cha Waislamu, ukizunguka hivi utakuta kuna kituo cha wazee cha Waislamu. Hivi bila mali vitu haviwezi kufanyika. Kwa hiyo utoaji, ndugu yangu Abdallah, pamoja na umuhimu wake mkubwa ulionao, lakini pia Waislamu wafahamu kwamba ni moja katika sifa zinazo watenganisha kati ya wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu.
Ni nguzo ya utoaji.
Naam.
Shekhe, tutaigusa zaka na faida zake kwa Uislamu, manake leo hii watu wakitajua masala ya zaka, kila mmoja anaweza akajifanya hajafikia kiwango ile nisabu sasa ya utoaji, kila mmoja anakimbia, na aliyefikia naye utoaji wake unakuwa sio ule utoaji wa mujibu wa Uislamu.
Naam.
Na wengine nao pia vile vile wanaogopa, kwa sababu hiki kitu hakiwekwi wazi. Wakati mwingine mtu anajua labda akitoa zaka ni nusu ya mali yake yote inaingia mikononi watu, kumbe ukipiga mahesabu ni pasenti ndogo, yani ni kitu kidogo sana ambacho kinatoka katika ile mali ya yule muhusika kwenda.
Ndogo sana.
Tuingilie katika masala ya sadaka kwa ujumla wake. Tunazungumzia kutoa, lakini tuzungumzie masala ya sadaka hizi ambazo hatuwezi kusema kuwa ni ndogo ndogo, maana wakati mwingine sadaka inaweza kuwa ni kubwa ikaweza hata kushinda ile zaka yenyewe.
Naam.
Maanake mtu anaweza katoa labda sadaka milioni 2 wakati kumbe ilikuwa zaka yake ni 200,000.
Ndio. Zaka yake 200,000.
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati mwingine hizi zaka zinaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko sadaka zinaweza kuwa kubwa zaidi kuliko zaka.
Sadaka.
Wewe unafikiri kwa sadaka zinazotolewa katika kipindi hiki cha Ramadhani mathalan na kipindi chengine zinatakiwa ili ziwe ni khalisatan liwajhi llah, ziwe vipi?
Mimi nafikiri swala la ikhlas katika amal, nafikiri swala Waislamu wanalifahamu vizuri kwamba Waislamu wanatakiwa amali yoyote tutakayoifanya ili iwe na manufaa kwao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima iambatane na ikhlas. Na mtu kufanya ikhlas maana yake ni kukitoa au kukifanya kile anachokifanya si kwa kutaka sifa kwa watu, si kwa lengo lolote lile la kidunia. Lengo lake ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kusema kwamba sadaka iweje mpaka iwe kwamba ni khalisa, yani kwamba iwe ndio kuna ikhlasi, kusema kweli hakuna sifa maalum. Sifa ni wewe moyo wako, innamal a'malu binniyat.
Manake kuna picha mbili Sheikh hapa zinazoingiliana. Kuna mwingine anaona kwamba ili sadaka labda iwe imefika kwa vile inavyotakiwa, basi iwe ni kwa siri kiasi ambacho hakuna mtu anaweza kufahamu. Kwa hili nayo lipo katika Uislamu. Iwe ni siri, chochote nitakachokitoa kifahamu mtu mwingine, basi itakuwa nimebatilisha ile sadaka yangu, japokuwa kwamba nia yangu ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na upande wa pili nayo kadhalika, kuna mtu naye anaona kwamba akitoa kwa siri wengineo nao hawatakuwa wamefahamu na yeye ametoa zaka. Sasa hizi ndo ambazo nilikuwa nakusudia kwamba itoke vipi mpaka iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Swala la utoaji Bwana Abdallah, yani sadaka Mwenyezi Mungu jinsi alivyoelekeza, sadaka bora ni ile siri, kama Mtume swalla salam alivyozungumza kwamba mtu atoe. Mtume akapiga mfano wa mikono miwili hii, kiasi ambacho mtu atoe kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto usijue kitu gani kimetolewa na mkono wa kulia. Yani hii ni kinaya au ni fumbo la usiri wa hali ya juu. Kwa maana jitahidi mtu kadiri ya uwezo wako uitoe sadaka yako, watu wengine wasijue, iwe siri. Ikiwa siri inakuwa bora zaidi. Lakini pia sadaka ya dhahiri haina matatizo. Sadaka ya dhahiri pia, yani swala ni nia, swala sio kule kuonekana na watu. Mtu anaweza akatoa sadaka yake kwa dhahiri na bado mtu akawa amefanya jambo la ikhlas. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Mwenyezi Mungu anasema sadaka mkizidhihirisha, hiyo ni neema kubwa.
Na kuna mtazamo mwingine Shekhe. Kuna wengine mathalan katika mwezi huu wa Ramadhani watu wanaalikana maftari, ni sadaka. Mtu anamwalika mtu iftari nyumbani kwake, au wengine wanaona labda nyumba ni ndogo, lao kutokana na nini, watu wanaalikana kwenye kumbi mbalimbali kwa ajili ya kutoa iftari. Sasa kuna mtazamo wa watu wengine wanaona kwamba hizi si kwa ajili ya Allah, maanake kwamba mmeenda kusanyana nyinyi, mkaenda mkajiweka sehemu fulani, mkajionyesha kuwa leo mwafuturisha, na matangazo wakati mwingine na kadi. Sijui unalisemaje Sheikh?
Bwana Abdallah, kuna jambo moja muhimu sana ambalo watu ambao wanatakiwa wawe nalo na watu wawe makini sana.
Naam.
Swala la ikhlas ni swala la siri, kwa sababu ni swala liko moyoni. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujua kwamba huyu mtu ana ikhlas au huyu mtu hana ikhlas.
Ama anaria.
Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, kati ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Ila tu kuna alama ambazo, yani kuna dalili ambazo mtu anaweza akaziona akapata wasiwasi, lakini pia hauruhusiwi kuhukumu kwa sababu bado jambo linabaki kwamba ni siri. Wewe unaweza ukahisi, ukaona dalili fulani, ukahisi kwamba Abdallah pale anafanya ria, kumbe Abdallah hayupo kabisa, amali yake ni khalisa liwajhi llahi alkarim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Cha msingi kinachotakiwa, ukimuona mtu, ukiona dalili za ria kwa mtu, tafuta njia ya kumfikishia ujumbe bila yeye kujua kwamba unamkusudia yeye. Zungumzia mambo ya ikhlasi, zungumzia nini, yani kama kumkumbusha mwenzako, ikiwa kweli kateleza kafanya ria, ili aweze kukumbuka arudi. Lakini mtu kuanza kusema kwamba amali ya fulani ni ya ria, amali ya fulani ina ikhlas, hii ni kwenda nje ya mstari. Ikhlas ni siri kati ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Kwa hiyo masala, mtu anaweza akaita watu kweli kwa kadi, akapeleka matangazo kwenye TV, akapeleka wapi, anaita watu futari, kumbe huyo mtu ni mukhlis, hana chembe ya ria. Lakini wewe kwa sababu tu umeona kwamba kapeleka matangazo kwenye TV, wasema bwana anajionyesha bwana. Kwa hiyo swala hili ni siri, yani mambo ya ikhlasi ni watu wasiingilie. Tupeane tu nasaha pale utakapohisi dalili ya kwamba hapa kuna dalili ya ria.
Jaria. Jazakallahu khair. Tuwafahamishe tu watazamaji wetu namba za simu zinapita hapo. Tunasubiri simu zenu wakati wote. Tunawasubiri mpige simu ili kwa ajili ya kutakiana Ramadhani mubaraka, na kama una mawili matatu ya kuweza kuchangia katika mada yetu tuliyokuwa nayo. Shekhe, turudi bado tuko katika sehemu ya sadaka.
Naam.
Tunazungumzia utoaji sadaka iliyokuwa bora, maanake tuna sadaka haimkatazi mtu kuweza, maanake kuna sadaka fedha ama mali ya kutoa, lakini pia vile vile kuna sadaka khidma, tunasema mtu kumfanyia kazi fulani, yani pia ni sadaka.
Naam.
Na sasa tuende kwanza katika huu upande wa pesa, sadaka zilizokuwa nzuri ni watu gani labda ambao tunaona kwamba hawa tukiwaanza grupu hizi zikiwepo katika jamii, tukizianza ndio inakuwa ni bora zaidi kuliko watu fulani.
Naam.
Yani namaanisha hivi, kwa mfano labda katika mtaani kwetu tuna maskini wa hali ya chini kabisa ambao tunawajua hali zao ni dhaifu hali, Lakini vile vile pia tuna watu ambao wanajiweza kiasi fulani. Nayo sadaka mimi nataka niwapatie watu, na ni sadaka nikiwapa tu wao wengine wataweza kukosa. Ni wapi ambao ni bora zaidi?
Mimi nafikiri swala la sadaka, naam, inshallah.
Kuna simu Sheikh Samani kidogo, tushike simu alafu tuendelee na mada yetu. Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Rashid kutoka Omani, karibu.
Bwana Rashid, habari zako?
Karibu sana bwana Rashid. Njema tu bwana, karibu sana.
Napenda kusikia habari ya sadaka.
Ndio.
Uliposema Sheikh, unaweza kutoa sadaka, unasema kwamba usitoe mtu yote akajua baina wewe na Mwenyezi Mungu wako. Sasa mara nyingine unataka kufanya jambo hilo la siri, umekwenda mahali fulani, mtu fulani kakuona, mimi nimekwenda kutoa ile sadaka pale.
Huku mwishoni kidogo Sheikh Rashid hatuja kuelewa. Unasema kwamba inawezekana mtu unataka kutoa ile sadaka ya siri alafu huku mbele hatuja kuelewa kidogo.
Okay,
Punguza sauti ya TV yako Sheikh Rashid.
wacha nikae mbali basi, nitakaa mbali kidogo. Siko kwenye TV sasa hivi.
Naam.
Okay. Ni kufananiwa kwamba ninapotaka kufanya sadaka mimi ninapotoka, nasema natoka nyumbani kwangu, nimekwenda mahali fulani kutoa sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mtu hapa anakuuliza ulikwenda wapi? Kusema uongo, natoka kusema uongo. Sasa mimi ile sadaka nataka kutoa baina mimi na Mwenyezi Mungu wangu, sitaki mtu yote akajua.
Ndio.
Sasa je, nikimwambia mke wangu itakuwa imefaa au itakuwa nimesharibu kutoa mke wangu kashajua?
Jazakallahu khair Sheikh Rashid, Sheikh amekusikia na inshallah atakujibu.
Mungu wangu.
Una swali jingine?
Asante. Nalo swali la pili, inafaa kuwafuturishia watu katika mwezi wa Ramadhani kwa watu ambao wameshakufa wazee wako, sema babangu na mamangu wamekufa, niwatolea sadaka, itakuwa yafutisha watu.
Naam.
Je, inafaa hiyo?
Jazakallahu khair, Sheikh amekusikia Sheikh Rashid.
Asante sana bwana.
Asante sana. Jazakallahu khair. Sheikh, wakati bado tulikuwa nataka ujibu swali langu, lakini kumeingia maswali mawili kama kawaida ya utaratibu tuliojiwekea.
Naam.
Likiingia swali kwanza tunaanza kwenye swali. Swali la kwanza la Bwana Rashid umelielewa. Nimetoka nyumbani kwangu na kwenda kutoa sadaka yangu ya siri, sitaki mtu wote ajue. Nimekwenda nikirudi mke amenibana, bana watoka wapi? Au pengine ile sadaka labda ni kitu ameniona nikitoka na kijimfuko, ule mfuko umepeleka wapi? Nikimdanganya ni uongo. Je, nafaa kumwambia ukweli kuwa natoka na itakuwa ile nia yangu ya sadaka ya siri haijaharibika? Swali hilo Sheikh.
Kwanza kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tulifahamu.
Naam Sheikh.
Sadaka ya siri ina ubora wake kama tulivyosema kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria. Lakini maana yake sio kwa maana kwamba sadaka ya dhahiri labda haina malipo. Sadaka ya dhahiri nayo ina malipo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Na mazungumzo ambayo yanaambatana na sadaka, ambayo yanaharibu sadaka, ni yale mazungumzo ya masimbulizi, mazungumzo ya kujisifia kwamba umetoa sadaka alafu unakuja kujisifu, kuidhihirisha ile sadaka yako ambayo umetoa kwa njia ya kujisifia.
Maanake unaweza ukaona mtu bana, yule jamaa jana alikuwa analala njaa, isingekuwa mimi alikuwa amemuokoa jamaa, alikuwa ameshindwa kabisa.
Hapa analala njaa bwana, nimemuokoa kweli huyo jamaa. Hii ndio ambayo inaharibu. Lakini kukitokea mazingira kwamba lazima ueleze unatoka wapi, lazima ueleze umekwenda kufanya nini. Unaweza ukawa umekamatwa na polisi, unaweza ukawa umekamatwa na kama hivyo na mke, unazungumza. Wala hii sidhani kama inaharibu sadaka, kwa sababu unapomweleza mkeo, bwana, mke wangu mimi nilikuwa nimetoka nimeenda sehemu fulani kwa ajili ya jambo fulani, sio kwamba umueleze kwa ajili ya kujisifu, unamueleza ili kuondoa ile tuhuma ambayo pengine imeingia kwenye moyo wa mkeo, na kufahamu mchezo nyumba itavurugika
Na naweza tu kumwambia tu bana, natoka sehemu fulani kutoa sadaka yangu bila ya kumtaja muhusika ni nani.
bila kumtaja muhusika. Na inawezekana pia ikawa kwa mke naye ikawa matatizo.
Ama naam, aweza kuwa kakuona nyumba ulioingia akawa na mashaka.
Ndio hapo sasa na
Tupokee simu tena. Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu dada Saida kutoka Kenya.
Shukran. Kwa nauliza, nataka kuuliza kuhusu sadaka.
Naam. Naam.
Nataka kutoa sadaka kwa niaba ya mtu aliyekufa.
Okay.
Yaweza hivyo? Yaani kama mtu ankufa, babangu ni ndugu yangu, sasa natoa sadaka kwa niaba yao, yaani kama sadaka zulijari ya kuendelea, kama misahafu kupeleka msikitini, juzuu. Ndio nilikuwa nauliza yaweza hivyo na dua zitamfikia?
Tumekuelewa sana dada Saida. Una swali la pili?
Hamna, hamna.
Jazakallah khair. Nafikiri Mtazamaji wetu dada Saida kutoka Kenya, na swali lake linafanana na swali la ndugu yetu kutoka Oman.
La pili la
Anasema kwamba mzazi wake, je, naweza nikamtolea? Nafikiri ilikuwa lile la kwanza tumelimaliza lile, ama ulikuwa bado unajaribu kuweka wazi, kwa sababu inawezekana kwamba ikawa mke amekuona ulipoingia wewe kijinyumba fulani pale, umefuata nini nyumba ile?
hakuna pale uliposema kwamba anaweza akamwambia tu umeenda kutoa sadaka bila kumtaja aliyempa. Wakati mwingine inaweza kama matatizo, mmekuona umeingia sehemu fulani, sehemu fulani hiyo pengine mke tayari ameshaanza kuweka alama ya kuuliza.
Kuwa na mashaka,
Unaweza kumueleza mke wako, unaweza kumpa yani maelezo yote kwa ukamilifu kwamba unatoka wapi, umeenda kufanya nini, ili kumtuliza. Haya maelezo hayaharibu sadaka yako.
na bado iko katika sadaka ya siri vile vile.
Ni sadaka ya siri, kwa sababu wewe na mke wako unamueleza mke wako ili kuondosha yale matatizo. Kwa hiyo kuieleza sadaka kwa njia ya kujisifu ndiyo inayoharibu sadaka.
Tuje sasa, naam,
Ama kuieleza sadaka kwa mazingira ya lazima kueleza, hii haina matatizo.
jazakallahu khair. Tuje sasa katika swali namba 2 la huyu bana ambalo ni pamoja ulijibu na swali la dada Saida naye kutoka Kenya, kwamba na mzazi wangu au wazazi wangu lishakufa, nikatia nia kwamba futari yangu hii nawatolea wazazi wangu, kwamba thawabu za futari hizi wafikie.
Na swala la Saida, na
Ama dada Saida anasema kununua misaafu, lakini yeye kidogo ameliweka pana kwamba kwa ajili ya ndugu yangu, kaka yangu, nani yangu, ukiacha tu mzazi kama mzazi, baba na mama ambavyo moja kwa moja wameguswa. Sasa vipi hili thawabu zake zinamfikia yule maiti muhusika?
kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema kwamba mtu akifa amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Sadaka jaria. Sadaka jaria ni ile ambayo ima ameiweka yeye mwenyewe marehemu au amewekewa na mtu, au mtoto mwema atakayemwombea Mungu, au elimu ambayo ameiacha ambayo watu wanapata manufaa nayo. Mambo matatu haya yani mojawapo linaingia katika swali walouliza ndugu zetu. Ndugu mwema atakayemwombea dua, unaweza ukawaombea ndugu zako waliofariki, wazazi wako na nini, na kwenye sadakatun jaria, sadakatun jaria inaingia ima maiti mwenyewe kaiacha au kafanyiwa na watu wake. Kwa hiyo kumwekea, kumtolea sadaka, yani kutoa sadaka ukatiania kwamba thawabu zake zimfikie mtu aliyefariki katika wazazi wako na nini, yani unatoa kabisa, unaitoa sadaka hii Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, inafika, hakuna matatizo. Na lakini kama alivyosema dada Saida, ni vizuri sadaka ikawa ni ya kuendelea, kwa sababu marehemu hawa wanahitaji yani thawabu zaidi tunavyohitaji sisi tuliokuwa hai. Kwa sababu sisi tunao fursa bado ya kufanya kazi, wao hawana fursa.
ya kufanya vitu
Kwa hiyo ukimfanyia kitu cha kumalizika hapo hapo, utakuwa bado hujamsaidia sana. Mwekee kitu ambacho kitakuwa kinamuingizia kila siku kwa muda mrefu.
thawabu kila wakati,
Hii itamsaidia sana marehemu. Na hii mimi naomba nitangulize nasaha ambayo mara nyingi huwa naitanguliza nasaha hii kwamba watu wasiwe na tabia kufanya vitu vya kujifurahisha wao wenyewe kwa ajili ya maiti zao.
wajaribu kuangalia yale maslahi ya maiti zaidi,
Waangalie manufaa ya maiti. Mtu anayefanya jambo kubwa, ukiangalia ni sifa yake tu kwamba mashallah amewafanyia wazazi wake, fanya hauli.
kamfanyia mama yake. Shekhe, twende mapumziko inshallah, alafu tutarudi tena katika kipindi chetu.
Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.
Kipindi cha vijana ni kipindi ambacho kitakuwa kikiwaelezeeni shida zinazowakabili vijana na vipi watazitatua shida hizo. Pia kitawapeni fursa ya kuchangia na kuuliza maswali katika mada mbalimbali kupitia njia ya moja kwa moja, yaani live.
Na hata anayetaka kuandika msahafu basi anaanza na hiyo sura al-Fatiha. Kwa hiyo tunapoisoma sura al-Baqara katika nyumba zetu, maana yake tunamfukuza shaitani hatoikaribia nyumba hiyo. Ndani ya sura hii tukiangalia katika sura al-Fatiha kulitajwa makundi matatu ya watu. Alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusanya vitu vyote hivi.
Wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu kundi kwa kundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpwekesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe tofauti na wanadamu wote wengine.
Mujaddadan nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Ahlan ya Ramadhan, kipindi ambacho kinakupa fursa kupiga simu hapa studio na kuwatakia watu Ramadhani mubaraka, ama kuuliza swali au kuchangia mada husika. Na mada ya leo tunazungumzia sadaka. Shekhe, karibu tena.
Asante.
Nafikiri tumeenda mapumziko kupata kitu chochote na sasa tumerejea tena studioni na mada yetu bado tunazungumzia sadaka ama utoaji kwa ujumla. Nilikuuliza swali kabla ya kupata simu mbili ambazo moja ilitoka Kenya, moja kutoka Oman.
Naam.
Swali langu lilikuwa jamii tunazoishi kuna makundi mbalimbali, makundi jamii. Kuna maskini, kuna mafukara, kuna wenye uwezo wao, na sadaka haichagui. Unaweza kumfanyia sadaka mtu mwenye uwezo wake ukampa sadaka. Je, vipi zile aulawia ama ule ubora, nianze nani katika makundi haya kilichokuwa bora? Karibu Sheikh.
Kwanza mimi nafikiri ndugu yangu Abdallah, hili swali ni swali muhimu sana, sababu sadaka kweli mtu anaweza ukaitoa na zinatolewa sadaka, lakini mara nyingi manufaa yake yanakuwa ni madogo sana kwa sababu ya ile hali ya utoaji. Kwa sababu utakuta bado watu wanatoa, lakini bado utakuta hali za watu ni mbaya na kila siku zinaendelea kuwa mbaya. Kama watu waombaomba bado wanazidi kuwa wengi na nini. Kwa nini wakati watu wanatoa pesa? Mimi nafikiri watu wa kuangalia kwanza kabisa katika sadaka kwa sifa ni maskini na mafakiri, ambao hata ukiangalia katika zaka Mwenyezi Mungu ndio alioanza, inma sadaqatu lilfuqara wal masakin.
Walioanza na
Yani unaweza ukafikiri ni wao tu peke yao. Na ukiangalia katika ukija katika zakatul fitr ambayo ile nayo ni zaka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha makundi haya mawili, alfuqara wal masakin.
masakin.
Kwa utakuta yani watu maskini na mafukara ndio watu wanaopewa kipaumbele katika sadaka. Kwa maana kwamba sawa mtu anaweza akaitoa sadaka kwa watu wengine.
Kuna simu Sheikh, kidogo tushike simu.
Naam.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu Sheikh Rashid, naona umerudi tena mara ya pili.
Nimerudi bwana, kuna swali muhimu linanikera sana katika akili yangu kila siku, lakini halipo katika mada, lakini naomba Sheikh anisikilize.
Tafadhali ndugu yetu. Ndio bwana. Ndio, karibu sana.
Sofia, na wewe ninavyofahamu bwana Abdalla ni mtu wa Tanga.
Ndio Sheikh Rashid.
Kuna kitu fulani katika watu wengi wa Tanga na wajua mimi katika hapo Oman na sehemu nyingine mpaka huko Tanzania, kuna neno wanasema zongo, wanachukua mayai wanafanya katika maji. Sasa mtu akiumwa juu ya kapigwa jicho kapigwa zongo, anampiga kwenye tumbo ile zongo itoke.
Ndio, ndio.
Kitu hichi kinasii katika dini. Na kuhisi mimi ukifanya kitu hicho kutumia ni kama kile chakula, na ni kama unamshirikisha Mwenyezi Mungu, yani umetumia lile yai kama kumponesha mtu na kile ni chakula. Je, inajuzu kufanyia jambo kama hili?
Kwa hiyo yani unamuulizia ni yule mtu anayetafuta ile tiba yule aliyepigwa zongo, kwa maana akatumia yai ama sijui tura ama vitu vingine.
Anachukua yai, tumeshaona kwa macho yangu, mtu anachukua mayai anakoroga na maji na nini, likikaa vizuri anamweka kwenye tumbo, anasema zongo hili litoke, zongo hili litoke. Na ninavyofahamu katika mambo ya dini, kama jambo hili sijasikia hadithi ya Mtume wala katika watu wote maulama wanazungumzia neno hili. Je, jambo hili linasiri au unakuwa kama unaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kufanya jambo hili unavyoona?
Jazakallahu khair Sheikh Rashid, inshallah tutakujibu.
Maana Abdalla, wewe ni mtu wa Tanga, najua utanifahamu zaidi.
Asante Sheikh Rashid. Asante sana.
Asante.
Haya bwana, asante. Shekhe, limekuja swali nje ya mada na swali linahusu uchawi, na ni uchawi wa kusema ni special kwa watu wa Tanga kama anavyoligusa Sheikh Rashid, anasema bana ni nini kule Tanga ameipata hiyo habari. Anasema kwamba zongo, uchawi wa zongo ambayo mtu anaweza kutazama tu alafu baadaye tayari ameshakuachia vitu vingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa umepata madhara.
Naam.
Sasa mtu akatumia moja katika ilaji, yani katika kujitibu ule uchawi wa zongo, akatumia kwa mfano vyakula, na watu wanatumia vitu vingi, wanatumia zile tura zile kuzikata, nafikiri shekhe wewe unajua zaidi, kuzivuruga vuruga, wanatumia sabuni wakati mwingine kulitambua, wanatumia mayai, wanatumia vitu vingi, na wengine wanatumia majivu. Sasa anasema kwamba twende katika hiki kipengele cha chakula. Mtu akachukua yai akalitia kwenye maji akalizungusha, na wakati mwingine katika picha mbili, moja anasema kwamba labda kutaka kumwagua, lakini pili naye ana picha nyingine kwamba je, kutaka kulijua hili ni zongo. Kwa hiyo anavyopekecha katika ile sufuria mapovu ya kidogo, anasema hili ni zongo. Si shekhe, sheria ikoje hapo shekhe?
Bwana Rashid ametutoa kabisa yani.
Katika mada yetu
Mimi nafikiri labda ni muahidi Sheikh Rashid. Ili swali leo siwezi kulijibu.
kwamba utakuja lizungumza katika kipindi cha Yasaluna.
Ni swali gumu kwa kweli, linahitaji kuliangalia pande nyingi sana, kwa sababu hizo njia za kuondosha huo uchawi,
Inshallah khair. Je, ni njia gani ambazo sheria zinazikubali?
hizo njia ni sahihi au si sahihi? Na kweli hizo njia yani zipo, kufua zongo kwa sabuni, kwa tura, kwa mayai hayo na vitu vingi ambavyo vinatumika. Kikweli vinafaa kuviangalia kwa undani na kuweza kutoa jibu sahihi. Kwa hiyo kwa leo tuachie inshallah.
Inshallah. Mimi nafikiri tumwahidi mtazamaji wetu Sheikh Rashid atufuatilie kipindi cha Yasaluna kijacho, inshallah ataweza kupata jibu la swali lake.
Ndio. Naam.
Turudi sasa katika sehemu yetu, tulikuwa tunazungumzia yale makundi ambayo cha kwanza inachotakiwa kuangaliwa ni wale maskini na mafukara, juu ya hali yao waliokuwa nayo ili iweze kupewa kipaumbele.
Naam. Maskini na mafakiri. Naam. Naam.
Lakini sasa katika makundi labda mafukara nayo na maskini, inawezekana kuna watu wa karibu yangu.
Ndio ulikuwa nakuja huko, kwa sababu ndani ya fukara wal masakin na vile vile kuna makundi.
Naam Sheikh.
Na kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu ni kwamba Muislamu anatakiwa sadaka yake ianze nyumbani. Kwamba haiwezekani nyumbani kuna wapo watu wenye katika makundi haya waache uende ukawape watu wa nje. Yani itakuwa ni nje ya utaratibu. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo yake kwa Waislamu, yani anatuhimiza sadaka zetu zianze nyumbani, kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba sadaka zinazotolewa kwa ndugu zinakuwa ni sadaqatun wasila, inakuwa sadaka mtu anapata thawabu mara mbili, au inna sadaqata ala dhi qaraba yadhufu ajruha marratayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba mtu unapotoa sadaka kumpa ndugu yako, kumpa mzazi wako, kumpa mama yako, kumpa baba yako, malipo yake ni mara mbili.
Naam.
Lakini endapo mzazi, turudi hapo kidogo, mzazi ikiwa ni fakiri au ni maskini, kwako wewe si sadaka tena, kwako ni wajibu.
Ni wajibu kumlisha.
Japokuwa thawabu za sadaka utapata, lakini kwako wewe ni wajibu kumpa mzazi wako, kumtosheleza mzazi wako katika maisha yake. Kwa hiyo mtu ajiangalie, anayetaka kutoa sadaka ndani ya familia yake kuna mtu anastahiki kupewa sadaka. Lakini pia tukisema hivi haina maana kwamba mtu sasa ulazimishe mtu hata, yani si mtu wa kupewa sadaka, lakini unatengeneza tu mazingira ili mradi umpe ndugu yako, watu wengine uache. Hili nalo si sahihi.
Anaweza kukuta labda ndugu yako ana nafuu kidogo, anaweza akapata futari yake, lakini jirani yako hapa ambaye si ndugu yako ana hali ngumu mpaka futari yake anaikosa.
Si ndugu yako.
Kwa hiyo mtu akasema anampa ndugu yangu.
Kuna kitu utakuta mathalan mtu kuna watu wanatoa zaka. Na zaka ameambiwa kwamba zaka ukimpa ndugu yako pia anakuwa malipo yake mara mbili. Sasa ana ndugu yake ana gari moja. Ana nyumba yake, ana shughuli zake, kila ana gari moja. Kwa anaamua zaka yake ampe ndugu yake ili anunue gari ya pili.
Ili subhanallah.
Sasa haya hii ni kutengeneza mazingira ya kwamba pesa yako istoki katika mazingira ya nyumbani kwako. Hii si sahihi. Lakini kama kweli ndugu yako ana hali anastahiki kupewa, basi ukimpa yeye unapata thawabu mara mbili. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angekuambia sadaka yako ukiitoa nje inazidi mara mbili, ingekupa na ugumu, kwa sababu unatamani thawabu za mara mbili, lakini hapa ndani kuna ndugu yako Naye anastahiki. Sasa nianze ndugu yangu, mimi nitapata thawabu mara moja, au nipeleke nje ambako nitakwenda kupata thawabu mara mbili? Lakini amekuambia hapa ndani ukitoa ndio utapata thawabu mara mbili. Moyo wako kwanza wenyewe unaelemea kutoa ndani, halafu umeambiwa ukitoa hapo ndani thawabu mara mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupendekezesha zaidi, yani utoe sadaka yako ndani.
Turudi shekhe, katika bado tuko katika kipengele cha sadaka, na sadaka pamoja na mali inayotolewa ambao watu wengi ndio wanakokwenda.
Naam.
Maanake hata masahaba ridwanullahi alaihim, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, kwa wanalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wenye ngawira wameondoka na malipo yote.
Naam. Bil ujuri, naam.
Turudi katika labda kwa mtu ambaye amini sina uwezo wa kipato cha kutoa lakini nina nguvu, mathalan labda za kuwa msikitini kuhitajika labda watu kufagia ama kufanya vipi vipi, na hii nayo haiwezi kuingia katika masala ya sadaka, nayo nikawa nimejitolea sadaka, hasa katika mwezi huu ambayo jambo moja linakuwa ni adhafan, linaongezwa kwa kuongezwa na kuongeza, ili sisi tukamnyima huyu maskini na yake yake.
Sadaka ndugu yangu Abdallah ina milango mingi sana, mingi mno. Na ndio maana yani wakati mwingine utakuta katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anapowaambia watu kutoa, anasema toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi kwamba ni makhalifa katika vitu hivyo. Hakusema toeni mali, toeni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba nyinyi ni makhalifa katika vitu hivyo. Ni vitu vingi ambavyo sisi tunavisimamia.
Tuko na
Tumepewa nguvu, tumepewa elimu, tumepewa hizo mali, tumepewa vitu vingi, hata mawazo Mwenyezi Mungu aliokupa. Unaweza ukatoa sadaka kupitia mawazo yako, unaweza ukatoa sadaka kupitia elimu yako, unaweza ukatoa sadaka kupitia nguvu zako kama ulivyosema. Kwa hiyo sadaka, hakuna mtu asiyeweza kutoa sadaka. Mtume anasema kila kiungo cha mwanadamu kina sadaka.
sadaka
Kwa hiyo Muislamu anaweza akatoa sadaka yani kwa kila njia, hata maneno mazuri. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaka. Ukitabasamu tu unapata wewe umeshaandikiwa.
tayari umeshaandikiwa ni
Hakuna sababu ya kukaa umekunja uso kila wakati uso kama muudhi wa nani.
wakati. Jazakallah khair. Shekhe, tuigusie upande wa pili, pamoja kwamba muda nao umeanza kututupa mkono, upande wa zaka.
Naam.
Aghlabia watu ndio kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, watu mara nyingi wanapenda kutoa zaka bila kujali zile sharti zilizokuwepo katika zaka. Sasa sijui unalisemaje, ili kwa maana kwamba mtu bila kuangalia anajua tu kwamba mimi zaka yangu nitaitoa katika kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo unaenda kukuta hasa likiwa kumi la mwisho, watu wamepanga mistari kwenye maduka ya matajiri kwa ajili ya kwenda kupewa 2000 1000 kwa ajili ya zaka. Sijui unalisemaje?
Bwana Abdallah, kwanza hapo kuna vitu vingi ambavyo umevigusa katika swali lako. Jambo la kwanza ni swala la wakati wa zaka. Ni upi wakati wa zaka? Wakati wa zaka sisi tunafundishwa katika Uislamu ni mwaka. Yaani baada ya mali kufikia kiwango, ile tarehe ilipofikia kiwango inatakiwa kuhesabiwa pale mpaka kutimiza mwaka mmoja, pale ndio mtu anatoa. Kwa hiyo inaweza ikawa Ramadhani, inaweza ikawa nje ya Ramadhani. Na mtu anatakiwa atoe zaka yake muda wa zaka yake unapofika, na wala sio kukaa asubiri Ramadhani mpaka Ramadhani ndio kuja kutoa zaka. Ikiwa huo mwaka wa mali yako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, sawa.
Uliangukia Ramadhani.
Kwa sababu kuna watu, kwa mfano, inawezekana akawa ameingia katika kiwango ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu mali yake haikushuka tena kiwango, kwa hiyo ikawa tarehe yake ni ile ile Ramadhani mpaka Ramadhani, huyo hana matatizo. Lakini kuna watu wengine kiwango amekipata mfungo mosi au akipata mfungo sita ndio kapata kiwango cha zaka, anasubiri mpaka Ramadhani ndio aje atoe zaka. Hii kwa kweli haijuzu. Inatakiwa mtu atoe zaka katika wakati wake. Wanawachuoni wametaja njia moja tu ambayo hiyo mtu anaweza akaruhusiwa, kwamba zaka yake huyu bwana ni mfungo mosi, ndio wakati wa zaka yake, lakini akaona aitangulize ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kuwania ile kheri za Ramadhani na nini na nini na vitu kama hivi, kwa sababu muda wake bado, wewe unaitanguliza hapo, unaruhusiwa, kwa sababu katika kuitanguliza kuna manufaa kwa maskini, na siku zote zaka inaangaliwa manufaa ya wale watu wanaopewa zaka. Kwa hiyo hili jambo la wakati watu wanatakiwa waliangalie. Jambo la pili ambalo umeligusa katika swali lako ni utaratibu wa utoaji.
Utoaji wa zaka
Kuna watu yani zaka wanavyoitoa kuna aina fulani ya kuwadhalilisha watu, japokuwa inawezekana wengine hawakusudii hivyo, lakini tu kwa sababu ya kutojua na anahisi kwamba labda akiieneza zaidi ndio mtu anaweza akaweka 1000 moja au 10,000 10,000, mtu yani ametoa nyingi 10,000 10,000, amezipanga kwenye bahasha na bahasha zake pick up imejaa kwa pesa ya Tanzania au ya Kenya kule 100 100 au vyovyote vile.
kwa pesa ya Tanzania hiyo.
Yeye mwenyewe Anagawa. Kuna kisa kimoja Bwana Abdalla kinachekesha, lakini kisa kinatakiwa watu wakizingatie. Kuna mtu mmoja alikuwa anaswali Mwanza. Yule bwana wakati anaswali akaja akaikiwa bahasha mbele pale.
Allahu Akbar.
Kwa yule bwana anajua kwamba hii bahasha ni zaka hii yatolewa. Basi yule bwana jinsi alivyokasirika alikamata ile bahasha akaichana na hela iliyoko humo ndani. Mbona unakuja kuniharibia swala kwa shilingi 10,000 yako?
Allah.
Yaani kitendo cha kuwekewa ile bahasha pale mbele ahisi kwamba anaharibiwa swala.
Allah.
Japo huyu bwana alifanya makosa kuichana ile hela kwa sababu hela haina ni kitu cha thamani.
Lakini alijua thamani ya ile pesa haizidi pesa fulani.
Haizidi pesa fulani, na hii ni ule ukoseaji wa utaratibu. Zaka itengenezewe utaratibu wa kutolewa. Na mtu ikiwa, yani kwa sababu nchi zetu labda nyingi hazina ule utaratibu, hakuna kamati za zaka, na kama zipo labda watu hawana thika nazo, hawaziamini sana. Lakini kwa kusema kweli zaka hasa ili ifikie malengo yake inatakiwa itolewe katika kuwe kuna chombo kinachosimamia zaka, kwamba Waislamu watengeneze vyombo vyao na waviamini vile vilivyotengenezwa. Hebu watu wajaribu kuvipima na kuviangalia vinafanyaje. Kama vinafanya vizuri, ni bora kupelekewa huku kuwapa hawa watu wao wakaika utaratibu kuliko kila mmoja kujitolea kivyake.
Na pia Shekhe, kuna kitu chengine hapo sijui kwa sababu kukizungumzia katika masala ya utoaji wa zaka.
Naam.
Si wote ambao kwamba labda wanafanya ile kupitia mali zao zote na kuangalia kwamba nina milioni ngapi, kwa hiyo natakiwa kwamba nisabu yangu imeshafikia na natakiwa sasa kiwango cha kutoa ni kiasi gani.
Kiasi gani anatakiwa kutoa
Wengine wanachochukulia tu ile kwamba ile ni kumi la mwisho, watu watakuja hapa maskini, basi anapanga tu bila ya kuangalia ule utaratibu mzima wa ile mali yake anatakiwa atoe kiasi gani.
zaka? Kuondosha lawama,
Kwamba basi waambie tu wapange, mimi bwana nitakuwa natoa mwezi 27. Kwa hiyo mwezi 27 watu wote wataenda kupanga mstari pale. Watu tena wengine wana ratiba kwamba leo mwezi 27 ni kwa fulani, mwezi 25 kwa fulani, mwezi, watu wana ratiba.
unapewa bahasha.
Kwa hiyo wale watu wote tutakuta leo 27 hapa, kesho wameondoka pale. Sasa ule utaratibu wenyewe wa wale baadhi ya matajiri ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku kipato, wapo wengine nao hawajui ama hawajaelezwa ama labda kwa kupenda kwao tu kwa wamejipengea mpango wa kutokuangalia.
Lakini kuna wengine pia Sheikh Abdallah, tusiwahukumu kwamba wanatoa zaka. Inawezekana wenyewe wanatoa sadaka, zaka zao wanazitoa wakati mwingine. Hii pia inawezekana, lakini cha msingi ni kwamba tunakumbushana kwamba suala la utoaji wa zaka lazima lifuate ule utaratibu.
Inawezekana pia.
Zaka lengo lake ni kufuta umaskini au kupunguza umaskini, yani kuondosha ile zile dhiki kwa watu ambao mtu anaweza akabaki na umaskini wake, lakini isiwe ni ule atao kukosa kula.
Sasa ukija ukiangalia zaka zinavyotolewa kama zilivyo, mtu anapewa shilingi 1000 ya Tanzania ama au 1000 sio ya Kenya.
Lakini kwa 10,000 au 1,000
Sasa ina maana baada ya muda fulani hatuwezi kuja kumuinua, na lengo la zaka, moja katika malengo ni kumjaribu mtu kumuinua ili mwakani na yeye tuje tumfuate tu aweze kutupatia zaka.
haiwezekani. Naam, ainuke ili mwakani naye hajatoe zaka.
Sasa
Na zaka ya namna hiyo ni ile inayosimamiwa na chombo, na kama ni mtu binafsi anaweza akipanga utaratibu vizuri, yani mtu binafsi aamue kabisa kwamba bwana afumbe macho, kwa sababu fulani na fulani, kwa mfano anaweza akachukua kwamba watu watatu acha ni wanyanyue.
safari hii nataka fulani nimtoe, wainuke.
Lakini nayo hii zaka ya namna hii, na ndio maana tukasema ikitolewa kupitia chombo itakuwa vizuri zaidi. Kuna ijraati nyingi ambazo zinatakiwa kufanywa ili mtu anyanyuke, kwa sababu huwezi kumpa mtu tu milioni 2, milioni 3, hajawahi kuzikamata hata siku moja, atakwenda kuzifuja tu. Lakini kukiwa kuna chombo, kutakuwa kutaanza semina za namna ya nini uzalishaji nini.
Kuna semina ambazo zinatoka namna ya uanzishaji wa biashara na nini. Bwana, hapa pana hela ya zaka hii, lakini tayari tumeshakupa
Wanachaguliwa kwanza watu wale ambao wanaonekana kwamba wanastahiki, wanapewa semina sijui ya ujasiriamali, wanaelezwa, wanaulizwa. Utakuta kuna watu shekhe sio Waislamu lakini wanafanya utaratibu huu. Kuna kipindi fulani kwa kinaonyesha katika TV fulani za nchi moja ya Afrika Mashariki. Kuna kipindi kinaitwaje sijui, kuna watu wanaruka juu sijui ruka nini sijui, watu wanafundishwa nini, mtu anafuatwa mwenye biashara yake, lakini mtu wa hali ya chini anaulizwa nini unafanyaje, anakuja kupewa semina jinsi ya kuendesha biashara yake, mpaka akifaulu yale mafunzo anapewa, anaongezewa mtaji ili aweze kujiendeleza.
wa hali ya chini anatafuta njia ya kuinuliwa.
Mambo kama haya yanatakiwa katika swala la zaka.
Na tofauti ya hawa na sisi, tofauti ya hawa utakuja kuta hela ndani yake zina hela za riba, lakini kwetu sisi hii ni zaka, unamuinua mtu.
Kuna riba, kuna nini, kuna hayo mambo, lakini utaratibu ule ule utaratibu ni mzuri, ufuatwe ule.
Alhikmatu dhalatul mu'min. Maadamu wale wameonyesha kitu kizuri, na sisi tukiige. Kamati za zaka, vyombo hivi vinavyojishughulisha kutoa zaka, wasichague tu watu wakawapa pesa, wawape semina, waulize watafanya nini, kile kitu ambacho mtu anataka kufanya aelekezwe, apewe elimu, alafu ajepewe pesa, alafu afuatiliwe kuona kwamba aonekane maendeleo yake yanakwendaje, mpaka ikifikia wakati tukijua kwamba kabisa kaendelea mwakani, tunamkamata na wewe lete zaka.
Je, anaweza kujiinua? Jazakallahu khairi Sheikh, na kipindi chetu nao wakati ni ukuta.
Naam.
Nataka tuendelee kuzungumza, lakini wakati tayari ni ukuta umeshatukinga, hatuwezi tena kuendelea. Lakini inshallah tukutane kipindi kijacho.
Naam. Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo kipindi chetu kwa leo hakina la ziada, na kusi inshallah tukutane kipindi kijacho. Bila shaka umefaidika leo vya kutosha. Endelea kuitazama Africa TV ili uweze kuelimika, uweze kujua mafunzo mbalimbali ya dini yako. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, asante sana.